Kila mwanadamu huanza na ndoto. Ndoto ya kupenda, ndoto ya kuoa, ndoto ya kuwa na maisha aliyoyachora moyoni mwake. Lakini si kila ndoto huja na ukweli wake wazi. Wakati mwingine moyo husema enda, na dunia husema subiri. Katika safari ya maisha kuna sauti tunazisikia na kuna sauti tunazozipuuza. Na pale tunapochagua kufuata fikra zetu pekee, ndipo safari huanza kubadilika. Hii ni hadithi ya kijana mmoja aliyeamini mapenzi ni ushindi, lakini hakujua kwamba kila fikra ina matokeo.
Fikra fikra zangu, niliona ndoto mbele ya macho yangu, nikachagua moyo kuliko shauri wao. Walisema subiri, nika
Muda wote namsubiri, lakini sioni akifika. Sijui kipi kitakuwa kimempata.
Karibu baby.
Ah, mama. Umechelewa wapi? Umechelewa wapi?
Nilikuwa nina kazi nyingi nyumbani, si unajua. Jua mama aliniagiza sokoni, nimetoka sokoni nimeenda kisimani. Kwa mambo alikuwa mengi, ndio maana.
Fika unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Na wewe unifanyie hivi, mimi nakosa uaminifu kabisa kwako.
Hamna bana, siwezi kufanya hivyo. Si unajua kwa mimi nakupenda.
Nakupenda pia, tena mimi nakupenda zaidi yako.
Alafu kuna kitu mimi sikielewi.
Kwa nini mama?
Tangu juzi nilikuwa nakwambia kuhusu swala moja. Unatakiwa ongea na familia yako kuhusu mahusiano, ikiwezekana tufunge ndoa. Lakini mzani mimi hata hujaitilia maanani wala hauna mpango nalo wowote.
Hapana Njery, basi nadhani nisiwe mwongo kwako. Nitafanya kama utakavyo. Nipe muda.
Utafanya lini? Yaani mimi ninavyotegemea ninavyokuambia hivyo, tukitoka hapa tu mguu wako unanyanyua kwenda wapi? Katika familia yako kwenda kuongea nao. Kwa sababu kupendana mimi hamna shida. Mamangu mimi nimuelewa. Naweza nikakaa naye chini nikamuelezea akafanyaje? Akanielewa. Nahitaji wewe ukae na familia yako uongee juu ya hili swala. Tufunge ndoa. Tutaishi hivi mpaka lini?
Basi sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Nikitoka hapa huu mguu wa kwangu moja kwa moja mpaka kwa wazazi.
Kweli?
Haki ya Mungu nakuapia. Si unajua mimi nakupenda. Nitafanya hivyo.
Nisikize nikwambie kitu Kameme. Usione kwamba nakuwa mkali juu ya hili swala kwa sababu nakupenda na kuhitaji sana katika maisha yangu. Nahitaji niwe na wewe milele.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Najua jinsi ninavyokupenda.
Nitafanya hivyo.
Sawa.
Nitafanya hivyo. Asante. Haya, asante.
Okay, kwa heri.
Asante. Asante.
Bye.
Haya, poa.
Haya. Mama, be, upo wapi?
Nipo huku nje, njoo.
Ah, mama. Kumbe umekaa huku nyuma mama.
Eh, njoo tukae karibu.
Mama, nywele zangu zimefumuka, unisuke baadaye.
Nitakusuka baadaye. Hata sasa hivi.
Mama.
Hata mchana nitakusuka mwanangu.
Alafu nimekumbuka kitu mama.
Pendeza. Niambie.
Mbele nilivyotoka kisimani vile. Nakwambia natoka mara moja. Nilienda kuonana na Kameme.
Ndio maana kumbe umechelewa kurudi.
Mama, hata sijachelewa sana, hata sijachelewa bana. Tunazungumzia masuala ya kuja kuleta pesa nyumbani.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Mawengere kashakuja.
Karibu.
Ha?
Karibu.
Nipotoka huko nazisikia taarifa mnamuongelea shemu mitajiri mihela.
Hebu kaa chini au tulie bana. Sio polisi.
Sikiliza nikwambie. Hapa nimekuja kumletea mama taarifa kwamba soon imeletwa pesa Naolewa. Nakuwa Mrs. Kameme original. Pale kama unaniona ndani ya shera.
Ah, shemu mwenye mihela yake taji anakuja kumuoa dada hapo safi kabisa.
Huyo mwenye mihela yupi?
Ananipa vihela vya chips.
Mwenye mihela gani? Mwenye mihela gani?
Sio alileta posa ama?
Mwingine.
Aleta pesa nani? Yaani wewe umekazana aleta pesa, aleta pesa. Simtaki. Mimi namtaka Kameme. Kameme ndio kila kitu kwangu na ndio tunapendana. Na ndio anakuja kunioa.
Kwa hiyo unamaanisha unaolewa na wanaume wawili au?
Nyamaza wewe. Yule kashamwacha, ana mwingine Kameme. Kameme atakuja kutoa posa hapa na harusi itafungwa. Madogo kama nyie hapa kusherehekea ubwabwa nini?
Mwana wewe nani? Mwana mwanaume ndio kuzima, toka kwanza hapa. Kwa hiyo chukua miogo yako kwa ndani hapo nenda kachukua. Bwana mimi mwanao bwana mwanao bwana. Ah, mimi anikera.
Ah,
Kaje ah.
Mama.
Kale chakula bana.
Endelee.
Nenda kale chakula.
Anaongea maneno mengi mpaka njaa imeni.
Mwenzako anampenda mwingine, wewe unang'ang'ania nini huyo mwingine hana maana yule. Nenda.
Mjua mwenye vihela bwana akinipa vihela. Nenda kale chips kuku safi na enjoy.
Kakupa shilingi ngapi tangia anze?
Wewe machana nayo hayo. Mimi nimjua yule aliyekuja kutoa posa mwenye hela basi. Full stop.
Sasa wewe ndio unayeolewa huko anayeolewa yeye.
Sasa maana nendo wale wale.
Nenda kale bana, nenda. Nenda ndani kale.
Mmeniuzi kwanza hata.
Nenda.
Karibu sana mdogo wangu.
Na asante sana kaka. Na siku mbili tatu.
Hapa salama. Kama unavyoniona hivi nipo mdogo wangu.
Kama unavyoona hapa nimekuja kukusalimia, lakini hususan nimekuletea jambo zuri sana kwa upande wangu mimi. Hata kwako najua litakuwa zuri.
Taarifa gani tena hiyo? Mbona kama unaishtua kidogo?
Kaka, hii taarifa ni nzuri, ni nzuri sana kaka. Nisiwe mzungukaji sana. Kaka, mimi nimepata shemeji yako.
Unasemaje?
Nimepata shemeji yako, yani kiufupi nimepata mchumba nataka kuoa.
Kameme, hebu nisikilize. Mimi nani yako?
Kaka.
Nimetangulia kuona juu unavyoniona hivi. Wewe bado ni mdogo. Unataka kuoa nini? Unataka kuoa? Wewe maisha unayaweza sana eh?
Kaka, mimi nataka kuoa kaka, mwenyewe najifulia, mimi mwenyewe naosha vyombo. Kweli kaka.
Sasa nisikilize kwa makini, nataka nikwambie.
Ndio kaka.
Hilo swala sitaki nilisikie tena. Sio, unanielewa?
Kwa nini kaka?
Nimekwambia hivi, hilo jambo sitaki kulisikia.
Kaka, mbona ni jambo zuri tu, jambo jema.
Sitaki kusikia, narudia mara ya pili, sitaki kusikia hilo jambo. Kama umekuja na mambo mengine ongea, maswala sio ya kuoa nini, sitaki kusikia.
Basi sawa kaka, nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba hata ushirikiano wako kidogo tu.
Hivi tokea huko? Nenda, naona nivuruga tu mambo yangu.
Kwani kuna nini kaka?
Nenda bwana, sitaki kusikia neno nini. Nishakwambia, sitaki kusikia chochote.
Kwa ndio mpaka unifanye nifukuze?
Kameme, ondoka.
Kaka, nimekuletea jambo la furaha.
Nenda bwana, mimi sitaki kusikia hiyo habari hiyo. Mimi nimeshakwambia mambo mengi naona nenda. Hebu nenda bwana.
Basi sawa
kaka, huko huko. Nenda.
Mna habari? Ya nini? Habari ya mama Njery. Kafanyeje? Njery kapata mchumba. We. Nakwambia kapata mchumba Njery. We. Kweli? Wa wapi? Hapa hapa kijijini kwetu. Kijijini hapa? Hapa hapa kijijini kwetu. Mimi ambaye nilikuwa namjua mchumba wake wa mjini. Wa mjini? Mimi simjui.
Wenzangu, sasa kama kampata wa huku kijijini, ameamua kumwacha, amepata mwingine, je, mali wanamrudishia huyu kaka wa watu?
Sijajua kama atarudisha.
Sasa huyu mchumba wa mjini watamfanyeje? Mimi ndo sielewi kabisa, ndo mnaniambia kama alikuwa na mchumba mwingine mjini.
Huyu mchumba wa mjini naona labda watamrudishia mali.
Mimi nilikuwa na habari za mume wa mjini. Sasa hivi tena mnasema kwamba nani kapata mchumba hapa hapa? Amempata na siku yani sasa hivi jiandaeni kupata kadi.
Basi mali watakuwa wamemrudishia.
Yaani kaeni kwa kutulia, kula tutakula kwa mama Njery nakwambia. Sawa. Karibu jamani.
Karibu.
Karibu mama Njery. Karibu. Karibu.
Naona mmetulia.
Tumetulia.
Hapa.
Nzuri.
Mnasemaje lakini?
Hatujambo.
Mimi nimekuja jamani, mguu huu mnavyoona mpaka hapa.
Nimekuja
Ndio.
Mungu anaolewa. Anaolewa. Na mchumba wake yule yule au? Mwingine.
Kamwacha. Kwa habari za sare ya vijana. Vitambaa. Ndio. Yote tu. Nisaidia kweli jamani.
Tutakusaidia. Yaani usijali.
Mkono
Tutakushika mkono
tena
kweli.
Sasa mwanangu, hapa nataka tupange. Nyumbani. Ndio mwangalie sare.
Sawa.
Sawa. Wewe utakaa kwenye papa kwenye maji, kwenye sare.
Mimi naleta sufuria.
Unataka asimamie watu.
Mimi nakuja na sufuria la kupikia. Wewe ni tamaa hiyo. Yaani hapo usijali.
Mke wangu. Mke wangu. Wewe.
Nimeshtua.
Naomba nishtua pia. Mimi nikajua labda umezima.
Umezimia wapi? Bora hata ningezimia.
Tatizo ni nini? Mbona nimekuacha huko vizuri tu nikaenda zangu kazini.
Dadangu, yaani dadangu unajua ananikwaza sana.
Yaani kaenda kumuozesha mtoto kwa mtu ambaye hatujapokea mali yake.
Tena.
Sasa kwa kweli kichwa kinauma.
Pole pole pole.
Sasa nasema hivi, mimi kama mama mdogo wake, ile show naisimamia mwanzo mpaka mwisho. Siwezi kukubali mtoto kaolewa na mtu ambaye hatujachukua mali yake.
Ila sikapenda mwenyewe.
Kapenda mwenyewe nini?
Anaweza akarudisha mahari.
Na zile mahari hawezi kurudisha dada yangu, mimi namjua. Ndio namjua kwa tamaa yule dada.
Yaani mimi siwezi kukubali kabisa yani.
Sasa na wewe unaumizaje kichwa? Si mtu kapenda mwenyewe, labda anaona yule aliyetoa mahari hamtaki, anamtaka anayemtaka.
Kampenda mwenyewe kivipi? Na ile mahari aliyopokea.
Wanarudisha, kwani kuna shida?
Huyo yule unavyomjua hawezi kurudisha. Sasa nakwambia hivi, hapa unavyoniona kule utakapo nalianzisha varangati ile unalianzisha varangati. Yaani nikifika kule tena kwanza ikiwezekana kwenye harusi pale pale nalibwaga, sasa waone watafanya nini.
Kwenye harusi tena?
Yaani wewe subiri, mimi unajua yaani ile ndio naisimamia mpaka mwisho, siwezi kukubali mimi.
Mnaenda kuanzisha matatizo makubwa. Mimi ninachokushauri, achana nayo maswala. Tulia mke wangu, nikushauri.
Hakuna unasikiliza.
bwana, na wewe
Wewe tulia hapo, mimi nakuja.
Si.
Huyu dada leo atanijua mimi. Hawezi kuletea masiara namna hii.
Ba mkubwa sijui atakuwa huko ndani. Hodi. Hodi ba mkubwa. Ba mkubwa hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana ba mkubwa. Kameme hapa mwanao.
Aha, karibu.
Asante. Ba mkubwa bado tu mnarudishiaga na milango na majiwe.
Kawaida yetu. Toka zamani tunayo. Karibu sana.
Asante Nimedamka kweli leo asubuhi asubuhi.
Mbona umedamka asubuhi?
Nilikuwa naenda katika pilika pilika zangu huko za kupambana. Nikaona kidogo nipite hapa nikujulie hali kidogo. Maana wewe ndio baba mkubwa wangu uliobakia, maana wewe ndio wa thamani sana. Ni kama nikujulie hali pia, hata niangalie kama kuna chai mimi nipate kupasha tumbo kidogo.
Kwanza mimi ndo naamka. Kati yenyewe hakuna, maisha yenyewe unayajua yalivyo haya sasa hivi.
Aha.
Ndio.
Basi sawa baba mkubwa. Sasa nina jingine ambayo ni kubwa kwangu pia hata kwako ni kubwa.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni mzazi wangu.
Ndio.
Ndio baba mkubwa, mimi nimepata mchumba. Mimi nimepata mchumba Ambaye ananipenda na mimi nampenda, nahitaji nimuoe, nimweke ndani.
Ndio swala hilo kutoa kote kule. Unakuja kuniambia mimi swala la kuoa.
Ndiyo baba mkubwa, nataka kuoa.
Kwangu mimi swala la kuoa silitaki, naomba hebu uende. Naomba uende.